Alexander TV for professional update.
Ya, imefika muda sasa kuweza kusikia mawili matatu kutoka kwa marafiki wa mke, marafiki wa kiume. Kama kawaida naitwaga MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Yeah.
Labda mashabiki wangependa kukufahamu kwa majina.
Naitwa Ana.
Okay. Ya, labda tuna chochote cha kuweza kugusia kutokana na ndoa hii ya Theo Lukamba?
Ah, sina chochote cha kusema.
Ya?
Sina chochote cha kuongea.
Hauna chochote? Asante sana. Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Mhm.
Sauti nyororo ya kutoa nyoka pangoni.
Ehe.
Nakubali sana.
Ah.
Labda mashabiki wangependa kufahamu kwa majina.
Naitwa Dogo Jele.
Jina nzuri hiyo.
Asante.
Labda tuna chochote cha kudiscuss kutokana na ndoa hii.
Yaani nimefurahi sana, imeenda vizuri, yaani tumeshukuru sana.
Ndio.
Imeenda vizuri sana.
Okay, asante sana. Mambo vipi?
Safi.
Uko fresh?
Yes.
Mishe zikoje?
Fresh tu.
Labda wangependa kufahamu kwa majina.
Jina langu ni Angel.
Labda una chochote cha kuongea kuhusiana na ndoa hii.
Ah, sherehe iko poa, ndoa yenyewe iko poa. Mimi mwenyewe nimefurahia kwa hilo.
Kweli ya?
Ndio.
Unatakia maisha mazuri.
Yes.
Naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Kama jinsi nilivyoahidi mashabiki wa Alexander TV. Ni muda sasa kuweza kusikia mawili matatu kutoka kwa kundi ya Theo Lukamba. Leo ndo ameamua kuchukua kimwana, mtoto mzuri ambaye amepoa, ametulia. Na leo tunapenda tupige mastori kidogo na marafiki, tuweze kufahamu ni kundi gani, kitu kama na hicho. Mambo vipi kaka?
Ah, poa.
Mishe zikoje?
Haziko fresh kabisa.
Nimekukata kitu kabisa.
Ah, yani hapo ni hatari aisee. Si unajua tena huko kwenye vibe.
Yeah.
Ah.
Labda mashabiki wangependa kufahamu kwa majina.
Ah, kwa majina yangu naitwa Clovis kwa majina maarufu. Yeah. Na kisha hapo nimemaliza kwa majina yangu.
Yeah. Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Niko kawaida kabisa.
Naona sauti imepoa.
Abe.
Mpaka na kupa.
Mpaka nakufa Mungu kwanza.
Hii ndio style ya mwaka wa 2025.
Tumefungua mwaka.
Kweli.
Wenye vyao vyanzo.
Kweli. Tungepaka watu tuwafahamu hapa mnakuja kama kina nani?
Hapa tumekuja kama marafiki zake wa Theo Family OG. Yeah.
Nimeona mmetoa zawadi kali pale.
Abe, si ndo wa kwanza, kuna wengine. Hatunaga ba, tuna hela afu tuna maokoto. Yeah.
Labda mna chochote cha kuweza kumwambia Theo kutokana na ndoa yake?
Tunamwambia Theo atulie na mwanamke wake asiye mchepuko. Yeah.
Pana mambo mengi mengi.
Hamna, tutaki mambo mengi.
Kweli.
Si ndo marafiki zake wa Theo na tumemshauria aishi na mke wake vizuri. Asiwe anachepuka chepuka, anaenda huku anaenda huku anaenda huku ili aje tulete mwanamke wa pili. Hatumtaki mwanamke wa pili, tunamtaka wewe mtu mmoja.
Mambo vipi kaka?
Ah, fresh.
Mishe zikoje?
Kama kawa.
Na umepoa kaka.
Ah, tupo kama kawaida tu.
Mimi kwa haraka haraka hapa na nina ukakasi kidogo na sisi kama mzungu hivi nisielewelewi kaka.
Ah, mambo ya kawaida hayo baba. Ujana, ujana.
Ah, ujana.
Yeah.
Nakubali sana.
Yeah, kama
Labda mashabiki wa Alexander TV wangependa kufahamu kwa majina.
Sema naitwa Sozi Namba. Maarufu kama Sozi yani. Nafikiri wengi wananifahamu hivyo.
Tumeona mmefanya kitu kikubwa pale.
Yeah, nimekuja kama mwanakundi wa Family OG. Na tumekuja kumsupport mwenzetu wa Family OG. Alafu admin mkuu. So watu wako mbele wamejisikia waje wamsupport kwa sherehe ya kuchukua mwanamke.
Ndio. Okay, asante sana kakaangu.
Asante.
Nimeona kaka hapa. Shikamo kaka.
Marhaba, vipi?
Ah, safi, mishe zikoje?
Kama kawaida.
Labda mashabiki wa Alexander TV wangependa kufahamu kwa majina.
Naitwa Agustin Sadiki Echinda Mboka.
Chinda Mboka.
Yeah.
Kisikia Chinda Mboka moja kwa moja na pata wasiwasi.
Ina maana kubwa sana rafiki yangu.
Ina maana kubwa sana hiyo.
Kabisa. Yes.
Tungepata kufahamu kwanza umekuja hapa kama nani?
Hapa nimekuja kama mwanamemba wa Family OG. Alafu pia nimekuja kama admin wa Fungula Mbingu kwa maana kuna sherehe mbili. Family OG na Fungula Mbingu. Kwa hiyo nipo pande mbili ya.
Fungula mbingu. Hatari sana.
Kabisa ni.
Kempu hii ina mambo mengi.
Kama kawaida. Mudi Muzungu.
Nakubali sana.
Yes.
Ya, labda na chochote cha kuweza kumwambia kaka yetu Theo kutokana na maisha ambayo ameamua kuianza.
Niseme kwamba unajua jembe alichagui mkulima na mkulima achagui jembe, ndio swali lilivyosema.
Ndio.
Kwa hiyo ameanza ukurasa mpya, ametufuata sisi. Kwa maana hiyo apambane, tunamwombea tu Mungu amsaidie kwenye maisha yake ya ndoa.
Ndio.
Unajua kuna changamoto nyingi kwenye ndoa. Na asipokuwa imara hawezi akastahimili majaribu ya ndoa. Kwa hiyo ina maana kwamba ajitahidi kuishi na mke wake vizuri. Na ndio maana Biblia imesema kwamba Wanawake tuishi nao kama kawaida.
kwa akili
Kwa hiyo ndo kama hivyo rafiki yangu. Aishi vizuri tu yani kama uhakika yani maisha ndio yanavyokuwa kama vile unavyojua.
Okay, asante sana kaka.
Haina noma rafiki yangu.
Okay. Unasemaje?
Nasema hivi, kuna kitu Umoja ni Nguvu kinaniandaa. Umoja ni Nguvu wanaandaa sherehe yao mwezi wa kwanza. Kwa ni hapa tufungua mwaka. Kama vile vile sisi tunaendeleaga kupendeza.
Fungua mwaka.
Tutapendeza tena vile vile Family OG.
Nakubali sana.
Pamoja sana, umoja ni nguvu moja hiyo.
Nakubali sana, nakubali sana. Tunaendelea jamani, tunaendelea. Ya, mambo vipi kaka?
Ah, shwari.
Mishe zikoje?
Ah, unyama sana.
Da, natamani kiongea na wewe, tunaweza kuongea mambo mengi sana ila tu sielewi, unaona hii kitu kakaangu.
I say, sinajua tena katika harakati ya kutafuta moja mbili tatu angalau tununue hata kabuchungu, sinaelewa mazingira ya kempo tena.
Ya, sio kuegemea upande mmoja.
Yeah. Ndio.
Ya, tumekuona hapa kwenye sherehe ya rafiki yetu Theo Lukamba. Labda una chochote cha kucomment kutokana na sherehe ya leo?
Ah, sherehe kabisa, sina chochote cha kucomment kuhusiana na hii sherehe ya mwanetu Theo Lukamba, but niliona tu sherehe ipo fresh full vibe kabisa. Yeah, imependeza kinyama yani.
Ndio.
Okay. Yeah. Nadhani sina mengi ya kuongea. Yeah.
Okay, asante sana kaka.
Okay.
Na hongera kwa kazi yako hiyo.
Asante sana.
Ya, hapa nimemwona dada yangu amepoa, ametulia. Ukimwangalia kidogo mapigo yake ni ya Kinyamwezi fulani hivi. Namkubali sana, hadi tuweze kusikia mawili matatu kutoka kwake. Mambo vipi?
Poa.
Mishe zikoje? Na umependeza sana dada yangu.
Salamu. Asante.
Nimekubali sana. Poa, labda tu mashabiki wa Alexander TV wangependa kufahamu kwa majina.
Kwa majina naitwa Sophie.
Labda tuna chochote cha kuweza kumwambia kaka yetu Theo kwa maamuzi ambayo ameyachukua kwa siku ya leo.
Ya, napenda kumpongeza sana kwa kuchukua maamuzi kama hayo.
Ndio.
Ni hayo.
Asante sana.
Haya.
Unawatakia ndoa njema.
Ndoa njema kabisa na maisha marefu.
Asante sana dada yangu. Ya, tuenda kwa dada yetu kama dada yetu, mambo vipi?
Safi.
Mishe zikoje?
Ziko poa.
Ni umepoa sana.
Nipo.
Umetulia.
Kawaida.
Na umependeza.
Asante.
Labda na chochote tu cha kuambia kaka yetu Theo kutokana na maamuzi ya leo ambayo aliyachukua ya kuweza kuchukua kimwana.
Mungu amsaidie maisha marefu. Wasije wakaachana. Si unajua ndoa za kembo tushazizoea. Kwa hiyo azingatie jiko tu basi.
Kweli.
Kweli.
Asante sana.
Okay.
Ya, mimi naitwaga MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu, Warundi wananiita Urasese, Umurara, lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika ndo wananiitaga Maria Sombe. Leo tulikuwa kwao na Theo Lukamba kuja kushuhudia sherehe yake. Kama jinsi unavyoona ndio hivyo, Mai sasa amerudishwa kutoka kwenye sehemu yenyewe ya tukio ko. Kama ni mara ya kwanza tu kuzungukia Alexander TV, fanya kama una subscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata vitu ambavyo ndani yake mna chachu. Ya, sina mambo mengi sana, tunaona tu Mai ndio hivyo wanamleta wanamrudisha kama kawaida. Okay, hatari sana. Tunasemaga mai ya mai yalo ondolobe mbombo wosoka utole mai ya. Ndio muda sasa wa mai ya kuweza kurudishwa kuingia ndani. Ya, naitwaga MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Kamera niko na Vani, sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.